Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na video ya leo itahusu maumivu ya kichwa kwa mwanamke mjamzito. Kwa hivyo tukutane baada ya muda mfupi. Maumivu ya kichwa yanaweza kuashiria vitu tofauti tofauti, na baadhi ya vitu ambavyo maumivu ya kichwa huweza kuashiria ni kitu cha kwanza, presha ya damu inaweza kuwa iko juu. Kitu cha pili inaweza kuwa uko na upungufu wa damu, na kitu cha tatu unaweza kuwa uko na magonjwa tofauti kama kwa mfano vile malaria na kadhalika. Ikiwa presha yako ya damu iko juu, utapata kuwa utakuwa na maumivu ya kichwa na hautokuwa na dalili nyingine yoyote. Kwa hivyo utahisi kuwa maumivu ya kichwa yako, unahisi kichwa kinauma sana na hauna dalili zingine zozote, hauhisi kutapika, hauhisi dalili nyingine yoyote. Ile inaweza ashiria kuwa uko na presha ambayo iko juu sana, na hivyo basi ni vizuri utembelee hospitali ufanye kipimo cha presha ili kuweza kubainisha hilo. Kitu cha pili ambacho mara nyingi huhusiana sana na wajawazito na maumivu ya kichwa ni upungufu wa damu. Mwanamke mjamzito anapokuwa na ujauzito au mimba, damu yake huweza kuwa katika kiwango cha chini kidogo, na mara nyingine hali hii huweza kusababisha ubongo usiweze kupokea oxygen inayohitajika. Madhara yake ni kuwa utaanza kuhisi maumivu ya kichwa, na vile vile dalili ambayo huambatana na hii na haswa katika hali hii ni kuhisi kisunzi. Kwa hivyo ukipata kuwa una maumivu ya kichwa na unahisi kisunzi, ukiketi ukiinuka unahisi kisunzi, inaweza ashiria kuwa uko na upungufu wa damu, na ni muhimu sana utembelee hospitalini uweze kupewa zile tembe za kuongeza damu katika mwili wako. Kategori ya tatu ambayo mara nyingi pia huambatana na maumivu ya kichwa kwa mwanamke mjamzito ni magonjwa kama vile malaria, typhoid na kadhalika. Ugonjwa kama vile malaria mara nyingi huathiri seli ambazo zinasafirisha hewa katika mwili wako. Madhara yake ni kuwa ubongo wako unaishia kutokupata damu inayohitajika na mwisho wa siku unaishia kuwa na maumivu ya kichwa. Kwa hivyo ikiwa uko na kichwa kinakuuma na uko na dalili zingine, tuseme unahisi kichefuchefu ama unatapika au unaharisha, ni vizuri utembelee hospitali kwa kuwa inaweza ashiria aidha uko na malaria au uko na magonjwa mengine ambayo mara nyingi yanaweza kutibika, na yasipotibika inaweza kuathiri ujauzito wako. Natumai umefaidika na video hii. Ikiwa uko na maswali yoyote, tafadhali usisite kuyaweka kwenye comment section ya video hii, na tukutane katika video zitakazofuata.